DC, nataka unitafutie wale viongozi waliokuwepo wa zamani, whether ni kuwakamata watie ndani mpaka tutakapokutana, ili tuje tukutane nao hapa Jumanne wakiwepo. Hilo la kwanza. Sasa tunataka tupate historia sawa sawa ya hili jambo. Tumeelewana? Nataka maafisa ushirika walioshiriki jambo mwanzo mpaka mwisho wawepo, wakurugenzi wawepo na maditi. Najua watu wa vyombo hawa kwa maana TAKUKURU watatusaidia sababu wanalijua toka mwanzo, na uongozi wa Mkalama wote wawepo, na viongozi wa sasa wawepo, lakini pia na watu wa CRDB watuletee mafaili lote linalohusu chama chetu, ili sasa tuanze. Nataka mimi ni auditor, kwa najua audit trail lazima utafute pa kuanzia. Ukija huku katikati ilikuharibika, inawezekana iliharibika zamani, nyie mnakuja kuona tatizo huku, kumbe liliharibika toka mwanzo. So nataka tupate audit trail nzuri, chama kilipoanzishwa, mlivyoanza kuchanga kila mwezi, hela zilikwenda wapi? Mwezi wa pili hela zilienda wapi? Mwezi wa tatu zilivyoanza kutoka, mlivyokuwa mnalipa, tupake na bank statement ya hii account ya hii chama toka mmeanza mpaka leo. Tuwe na list ya wanachama toka mmeanza chama, mje na list ya watu walivyokuwa wanachanga kila mwezi kwa majina yao, na waliokuwa wanakopesha wakalipa kwa majina yao, kwamba huyu mwanachama aliingia tarehe fulani, tarehe fulani akakopa simu fulani akalipa, huyu aliingia akakopa. Tupate kwanza hiyo, twende tujue, je, ni lini mlienda kuchukua mkopo wa kwanza CRDB, na mliuchukua ulifanya kazi gani? Twende mkopo wa pili, twende mkopo wa tatu, wa nne, wa tano kama upo. Lakini tutaona kwenye bank statement hela zilivyokuwa zinafanyaje, zinatoka, kwa sababu tutakuwa tumewapata wanachama wa zamani. Tuambia tarehe hii ulichukua milioni 50, ulizipeleka wapi? Kwanza tujiridhishe pasipo na mashaka fedha hizi waliozila ni fulani na fulani na fulani. Hata kama tutawafikisha wakurugenzi kulipa kwa sababu ya negligence yao, sababu wao ndio guarantor. Maana hapa nimekuta kuna mkopo mmoja amesaini mkurugenzi wa manispaa. Chama sio cha manispaa. Vitu vyote ni udanganyifu tu. Ndio maana mimi nataka toka, najua mlishughulikia kule mwanzo, lakini mnikubalie mimi nilishughulikie upya. Nilishughulikie kwa namna ambayo nadhani itatupa majibu ya sahihi. Sababu haiwezekani tuishie tu kwenye kuambia wakurugenzi lipeni, walimu walipwe, halafu tunafanyaje? Tumenyamaza. Haiwezekani. Hata kama walimu mtalipwa, lakini waliotufikisha hapa lazima tuwapeleke kwenye mkondo wa sheria. Lazima. Kama na ushirika atanisamehe, lazima uende kwenye haki. Kama ni viongozi walioshiriki tuwapeleke kwenye haki. Haiwezekani leo wako pale Mkalama na Iramba wanatembea, walimu huku wanahangaika. Haiwezekani. Ndio maana nasema nataka viongozi responsibility nayo hapa kuanzia leo mpaka Jumanne, mje na dokumenti zote zinazohusu chama hiki toka siku kimeanza mpaka leo. Cha pili, manager wa CRDB, naomba unaponiletea document za faili lote hili uniprintie na bank statement zote toka siku ya kwanza ulipofungua akaunti kwenu mpaka leo. Mwende NMB nako toka siku ya kwanza mmefungua mpaka leo tuna bank statement. Tushakuwa na bank statement hapa, tukawa na report ya watu ambao walivyoingia kwenye chama, walivyokuwa wanalipa, na nataka wakurugenzi wote wawili, kwa sababu nyinyi ndio mlikuwa mnapeleka hela, mnakata watu kwenye mishahara yao, sio? Mnapeleka kwenye chama hiki. Nataka na nyinyi mniletee statement ya mlivyokuwa mnapeleka hela kila mwezi ni shilingi ngapi. Tukishafika hapo tutajua jambo liliharibika kuanzia wapi, ili tukisha establish Tujue sasa aliyetufikisha hapa ni nani, tushughulike naye huyo, halafu ndio tujue namna ya kushughulika kutatua tatizo la walimu. Jambo moja, walimu na hakika haki yenu haitopotea. Inawezekana imechelewa. Mimi kama mhasibu, kwa kusikiliza juu juu, unaona kabisa hapa watu wa benki walihusika, mkurugenzi alihusika, watu wa ushirika walihusika na viongozi wa chama walihusika. Basi haraka haraka, lakini sitaki ni watuhumu kabla hatujaenda kwa ndani. Ukiangalia hizi karatasi tu unaona kuna watu walikubaliana, walimu wenyewe watakuja lini kudai haki, tuchukue. Wakaamua kubomora. Lakini si nitafutie, hakikisha umewapata hao viongozi, kama ni wote itakuwa jambo jema zaidi. Naomba tukutane hapa Jumanne saa 5 asubuhi, itakuwa tarehe 31. Nataka tushinde wote mpaka ufika jioni kimeeleweka. Cha msingi CRDB naomba mcooperate, mniletee faili lote linalohusu chama hiki, sawa, linalohusu mikopo yote mlivyowapa, mliwapaje? Kwa sababu cha kwanza, ili kutoa mkopo CRDB lazima muwe na either na board resolution. Kwa kesi ya SACCOS sio board resolution, lazima iwe nini? Muhtasari ambao wameusaini. Hilo ndo la kwanza. Yaani haiwezekani muwape hela hakuna muhtasari, then maana yake benki mtalipa hizo hela. Kama hamna muhtasari, muwe na hakika benki italipa. Naona mmoja amesaini mtu wa manispaa, chama kiko Iramba na Mkalama. It's a fault number 1. Nimeamua kusema tujipe muda huu ili moja, tuwatafute wanaohusika; mbili, tuwe na dokumenti zote, kwa maana bank statement za benki zote mbili, mikataba yote hiyo ya kuwapa mkopo na jinsi wanachama mlivyojiandikisha, hela zilivyokuwa zinalipwa na wakurugenzi wote wawili, lakini na mlivyokuwa mkikopa na kurudisha. Ni muhimu sana tujue, halafu tutajua sasa kila mtu anatakiwa kulipa kiasi gani. Na tuone watu wa chama, kuna watu waliondoka walistaafu ambao mliwalipa hela zao, mje na listi yao na wao ijulikane. Inawezekana hawa ndio ambao hawajalipwa, kuna wengine walifanyaje, walilipwa. Kila mtu apate haki yake. Nataka twende stage by stage ili kila mtu aliyeshiriki kwenye chama hiki apate kinachomstahili. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu walimu, kwanza niwape pole. Tukifika Jumanne saa 5 asubuhi tuanze safari ya kutatua mgogoro huu. Wakurugenzi nawaomba sana, na nyie mje na dokumenti zote wa Mkalama na Wairamba, mje na kila jambo mlivyoshiriki. Hata kama hukuwapo wewe, aliyekuwepo mwenzako tujue alivyoshiriki. Ushirika, mrajisi, na wewe information zote ulizonazo kuhusu chama hiki toka kimeanza mpaka leo, involvement yako, kama umewahi kuandika document yoyote ulivyoshiriki, naomba uje nayo. Nataka tujue nani ametufikisha hapa, wakina nani walishiriki kuwadhulumu walimu. Mimi nataka nyie mlipwe na chama kisimame, kwa sababu walimu bado wapo. Wako wengine ambao wameweka hela zao hawajastaafu, wana struggle, hawawezi kukopesha kwenye chama, wakienda kukopa hawapewi, sasa fedha hazipo. Ndio maana nasema tuanze toka tumeanza mpaka leo, tujue mikopo ilichukuliwa ni kiasi. Inawezekana nikiwauliza hapa mikopo ilichukuliwa ni shilingi ngapi, inawezekana hamjui.
Hatujui.